Naam, shukran sana kwa kuzidi kuitegea jarida. Karibu tuendelee na mdahalo mzima wa masuala ya kilimo bora, tukiangazia kilimo hai leo hii. Nataka tuingie moja kwa moja kwenye swali ambalo nilikuwa nimekugusia awali kwamba tutakuwa tunakuja kulizungumzia. Je, kuna wale wanahisi kwamba kilimo hai huwezi kutumia kemikali kalikali? Je, inawezekana? Ama kemikali kalikali kwenye kilimo hai utakuwa tu ni kama kucheza mchezo ule wa watoto wa kujificha na kutafutana? Noah.
Asante sana. Unaweza kutumia kemikali lakini si kemikali kali. Jambo ambalo tunazingatia sana sana tukisema kilimo hai, jambo la kwanza ni kukumbuka kwamba hali ya anga ambayo tunaishi Sub-Saharan Africa, hiyo tropical climate, inakuwa changamoto sana kwa wakulima kulima kutumia kilimo hai peke yake. Jambo ambalo tunasema ni kwamba tunaweza kuweza ku benefit namna gani, tunaweza kuintegrate hii kilimo hai na synthetic fertilizer ili tuweze kupatia mkulima aweze kupata mazao ambayo yanaweza mwezesha kupeleka mazao yake sokoni na pia ku compete na hao wakulima wenzake. Jambo ambalo tunasema ni kwamba tunapima mchanga, tunajua madini kiasi gani yako katika mchanga. Lakini tukiongea juu ya kilimo hai haimaanishi kwamba ni madawa tu ama mbolea ama fertilizer ambayo tunaongelea. Tunaongelea jambo lingine pia. Kwa mfano, wakati ambapo Premila ameongelea juu ya stickers. Hayo sticker ni kuweza kutuonyesha ni kiasi gani ya wadudu wako katika eneo lako. Jambo lingine pia ni tumeongelea juu ya kupima mchanga, ni mchanga huu uko namna gani, kwa sababu hautauza shamba kwa sababu mchanga wako uko na ugonjwa. Ni njia gani ambazo unaweza fanya? So jambo la kwanza ambalo tunazingatia sana sana, kuna kitu ambayo inaitwa rhizovetor. Rhizovetor ni kama microbes ambazo ziko kwenye dawa fulani ya organic ya kuwezesha kuweza kulima kilimo hai. Inapatia mizizi ya mimea yako izae zaidi, iongezeke, ndio.
Iongezeke.
Jambo ni kama kusema kama wakati ambapo unakula na mko mahali ambapo unakula pamoja na uko na tuseme kwa wale wanakula wali sana sana, kama uko na mikono tatu ama mikono minne utakula zaidi ya wengine. So jambo hilo pia ni katika ukulima. Hii mmea wako ukikuwa na mizizi mengi inamaanisha kwamba itajituma sana sana itafute chakula, madini iweze kupatia mmea. So hiyo pia ni kilimo hai. Na utaona kwamba kwa jambo hilo utakuwa tumeanza kutengeneza mchanga. Mchanga huo huko unawezesha mimea iweze kupata mizizi kupenetrate, kuenea sana sana, na inakula ya kutosha. So hii itamaanisha kwamba umeanza kupunguza kiwango cha mbolea ya synthetic hii ambayo ulikuwa unatumia. Jambo lingine pia ni tunajua kwamba mizizi ikikuwa healthy, mmea inakuwa healthy, inakuwa na afya nzuri. Na mmea ukiwa na afya nzuri inamaanisha kwamba hata madawa ambayo unakuwa unapiga utapunguza. Na pia hata kama unapunguza inategemea ni gani unapiga. Wakati huu kuna dawa tofauti za organic ambazo zinatokeza huko nje. Kama jambo la kwanza ni kama kuna hizi seaweed fertilizer ambayo mbolea foliar fertilizer ambayo inatolewa kwenye bahari huko chini kutoka ambayo inatumika. Kuna jambo lingine pia ambayo tunatumia, hata wanasema tunatumia kama uko na ugonjwa tofauti kama mwarobaini. Mwarobaini ni pia ni dawa ya organic zaidi ambayo imetengenezwa kwa kampuni tofauti. Kuna moja inaitwa Achuk, kuna sana sana inaitwa Neem, Nimbecidine ambayo unaweza kutumia na ni kemikali kali sana. Na inatumika kuweza kufukuza wadudu sana sana. Lakini sana sana tukirudi kwenye jambo ambayo tumeongelea, wakati ambapo unapima mchanga unaweza kuirudishia rutuba yake. Itachukua muda kidogo, ndio inaweza chukua kama mwaka moja. Si jambo ambalo ni kuhusu mbolea peke yake, hata mimea ambayo unapanda. Kama umekuwa ukipanda mahindi sana sana, unaweza sasa badilisha uweze kupanda kitu kama maharagwe ama kunde, kwa sababu hii familia ya maharagwe na kunde.
Na hisi hili swala nani alilizungumzia kubadilisha shamba katika vile unapanda, lakini nataka nirudi kwa Nekesa. Kuna hili swala la kwamba mimea ya kilimo hai haina mazao makubwa, mazao yake ni duni, ama ni watu tu wamejenga hii taswira mbaya?
Utapata ni Naweza sema ni watu hawana information ya kutosha kuhusu wanavyofaa kufanya ukulima hai. Ndio maana unapata hawana mazao bora kutoka ukulima hai, kwa sababu wanapopanda hizo mboga wanafaa wakumbuke kwamba wamepanda mboga. Hizo mboga wanazopanda zinatumia rutuba kutoka kwa mchanga. Wanarudisha hiyo rutuba ama wanaacha, wakitoa tu wanarudisha, bado kupanda inaendelea tu kutoa. Kwa hivyo utapata ukulima hai ni cycle, si tu kupanda pekee, na watu wengi wanapanda na hawashughulikii mfumo wa kuchunga wadudu wasiingie kwa shamba, hiyo prevention ya kuzuia wadudu wasiingie, na pia hawakumbuki kurudisha rutuba kwa mchanga. Hiyo ndio unapata mazao unaona inapungua ama haikui, inakuwa duni ambapo haifai. Kwa hivyo mafunzo inahitajika kupatiwa kwa watu kuhusu hii ukulima, na sisi pia hapo Urban Smart Gardeners tunafanya hii mafunzo, tunafunza watu ambapo wanafaa kuja pamoja. Tunasema kama huyu anapanda hii mboga hii wakati huyu apande hii, huyu wakati mwingine watabadilishana. Wakifanya hivyo utapata wadudu hawatakuwa pamoja. Alafu wewe kama umepanda hii unajua utapata kutoka kwa mwenzako. Huyu kama amepanda hii utatoa hii kwa mwenzako. Pia kitu kingine ndio.
Naam, Nekesa, kuna hili swala la kwamba hakuna kinachoharibika kwenye shamba la kilimo hai.
Ndio.
Naam, inamaanisha nini?
Hata ndio. Hiyo inamaanisha utapata kama wewe ni mkulima, umeweka labda kuku, umeweka ng'ombe, umepanda mboga, kuna nepi hapo. Inamaanisha kila kitu ambacho kiko kwa hiyo shamba unakitumia kiweze kustahimili hiyo shamba. Kama ni ng'ombe, unaona hiyo mbolea unakuja unairudisha kwa shamba huko. Kama ni hiyo nepi unakatia ng'ombe inakula. Ukipata kama hiyo masamadi ya ng'ombe ni mingi, unatumia kutengeneza kama ni biogas energy ambayo utatumia kufanya labda kupump maji ambayo unatumia kupeleka kwa shamba. Kwa hivyo unahakikisha kila kitu, kila activities zenye zinafanyika kwa hiyo shamba zinawiana ama zinaambatana, kwa sababu usipate kuna kitu inaenda ni kama waste. Hapana, kama ni uchafu pia imetoka kwa shamba unatumia kutengeneza mbolea, hiyo mfumo ambayo inaitwa composting. Ndio nasema kama ni uchafu labda ni ya hii masamadi ya ng'ombe ama yenye umekatakata kutoka kwa shamba imebaki magugu, hii yote unafaa uchukue unaweka kwa pipa. Kuna vile ambavyo unafaa uchanganye ambayo unatumia composting, na hiyo composting itarudisha bado rutuba kwa shamba yako. Kwa hivyo kila kitu unaona hakuna kitu inaenda waste. Alafu pia wewe unapunguza dhamana ambayo unatumia unagharimu unapotumia kumanage hiyo shamba. Kwa hivyo kama ni utapata kama unatumia mbolea, unaona kama unatengeneza hiyo compost yako hautaenda kununua mbolea. Hiyo mbolea umeitengeneza kwa shamba yako, kwa hivyo unarudisha wapi? Kwa shamba. Kama unatumia, umepanda hiyo intercropping, kama ni kitunguu hapo umeishikanisha, hautaenda kununua dawa ya kuja kunyunyizia kwa sababu kwisha ushazuia hao wadudu kuja kwa shamba. Hivyo ndio sasa tunaongelea tukisema hatutaki ku waste ama anything iende ipotelee kama unafanya kilimo hai. Na hiyo hata ndio basis yote ya kilimo hai. Unajaribu kuhakikisha dhamana yako ambayo unatumia kurun hiyo shamba yako imepungua, na pia unajaribu kueneza uendelezaji katika shamba yako.
Naam, shukran sana Nekesa.
Ndio.
Nataka nichukue kauli ya mwisho ya Noah Nasiali kuhusiana na swala zima hili ambalo tunalizungumzia hapa la kilimo hai leo hii. Nataka tuangazie changamoto ni zipi ambazo zipo kwa ufupi tu kwa dakika moja.
Changamoto kubwa zaidi ni kwamba kuweza kurudisha madini ya kutosha, kwa sababu kwa muda umepita miaka mingi wakulima wameweza kuweka fertilizer tofauti mingi sana kwa sababu ya jambo ambalo Premila amesema, masomo. Wakulima hawajaweza kupewa masomo ya kutosha ili uweze kufanya, na hiyo ni jambo ambalo mimi na kampuni yangu ya A Farmers tunaweza kutengeneza, kuweza kufundisha wakulima ili waweze kujua ni njia gani ambavyo wanaweza pima mchanga, warekebishe mchanga huo, watumie fertilizer ambavyo inaweza kuwawezesha ili waweze kupata mazao ya kutosha, mazao ambayo yanaweza kuwafaidi wakati wanapopeleka mazao yao sokoni.
Shukran sana. Huyo ni Noah Nasiali akiwa pamoja na Pramila Nekesa ambaye ni mtaalam wa masuala ya kilimo na biashara, vile mtaalam wa udongo ambaye ni Noah ameweza kutufafanulia. Naona muda wangu utakuwa umekatika, lakini kabla niondoke nimalize, nitakuwa nimemaliza mahojiano hayo, na sasa nataka niungane naye.